Maombi yetu tulipokuwa tunakutana mahali hapa jioni, na tumepata neema ya kujifunza mambo kadha wa kadha kwa habari ya kesi. Tukazungumza ya kwamba kabla ya uwepo wa kesi, kinachotangulia huwa ni mashitaka. Biblia inazungumza kwa habari ya mashitaka. Mashitaka ni nini? Mashitaka ni tatizo linalotafutwa na upande wa pili ambao unaweza ukawa unajumuisha watu au unajumlisha ufalme au utawala fulani, unainuka baina ya ufalme mwingine au upande mwingine. Mashitaka haya ni kutaka kukuonyesha tatizo la upande wa pili, na tatizo linapoonekana, maana yake linapelekwa kwenye vyombo vya kisheria katika ulimwengu wa roho. Maana yake ni kwamba katika hii dunia mwanadamu unapoishi lazima ufahamu kitu hiki. Unaishi maisha ya aina mbili. Maisha ya kwanza ni maisha ya mwilini katika ulimwengu wa mwili, na aina ya pili ya maisha ni maisha ya ulimwengu wa roho. Haleluya! Na ndiyo maana usipokuwa makini kwenye haya mambo mawili, unaweza ukatembea kwenye eneo moja na ukaonekana umefanikiwa, lakini eneo la pili ukakwama. Na katika dunia hii inaongozwa na falme mbili. Ufalme wa kwanza ni ufalme wa Mungu Baba aliye mbinguni, kwa jina jingine unaitwa ufalme wa nuru. Na ufalme wa pili unaoongoza dunia hii ni ufalme wa giza, ambao ni ufalme wa Shetani.
Amina.
Haleluya! Katika falme hizi zote zipo mahakama zinazopokea kesi na kuachilia hukumu kwenye maisha ya wanadamu.
Amina.
Maana yake yale mashitaka yanapokuwa yamesimamishwa yanapelekwa kwenye mahakama. Ongezea kidogo, naona kama inakaba sana. Ongeza hai kidogo na besi kidogo kwa mbali. Haleluya.
Amina.
Kesi inapotengenezwa, maana yake kinachoanziwa ni kupelekwa mashtaka.
Amina.
Ndiyo maana Alhamisi tukasema ya kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kutufutia hati ya mashtaka ambayo ilikuwa imeandikwa kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Maanake kumbe katika ulimwengu wa roho zipo mahakama ambazo zinashughulika na kesi za watu. Watu wengi wameshitakiwa na wamesimamishiwa kesi kwenye ulimwengu wa roho, na hizi kesi zinaleta mateso kwenye maisha yao. Mtumishi wa Mungu asubuhi alitembea vizuri, akaeleza aina mbili za kesi. Akasema zipo kesi za mwilini na zipo kesi za rohoni. Akasema katika kesi za mwilini zimegawanyika kwenye maeneo mengi, akajaribu kugusishia maeneo matatu. Inaweza kesi ya magonjwa. Kesi hii ya magonjwa ipo katika ulimwengu wa mwili, maana ni kitu kinachoonekana na watu wengi wanateseka na magonjwa. Maana zipo kesi zilizosimamishwa kwenye mahakama ya kipepo, kwenye mahakama ya kuzimu, zinaachilia hukumu ya magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini akazungumza akasema kesi nyingine ni kesi ya madeni. Madeni ni kidi roho spirit ambayo inasumbua watu, imefunga watu, imeharibu maisha ya watu, imevuruga ndoto za watu, imevuruga mipango ya watu. Kuna watu wamekimbia familia zao, kuna watu wameondoka kwenye mipango yao, kuna watu wamefilisika kwa sababu ya roho ya madeni.
Amina.
Sawa sawa, eh? Lakini jambo la tatu akazungumza kesi ya familia. Inaweza ikawa ni kesi ya ndoa, inaweza ikawa ni kesi Kasimame jioni ya leo kama balozi wa ukoo wenu. Kila kesi inayosumbua ndugu zako, Yesu aifute kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yanayosumbua familia yako na ndugu zako, Yesu aifute kesi ya magonjwa. Kwa uwepo wako, haijalishi ndugu zako wako mbali wapi, Yesu anapita na kufuatilia kila aina ya kesi na kufuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukajiuliza kesi ni nini? Sikufundishi, nataka nirukeruke ili twende kwenye maombi. Kama kukufundisha nimefundisha sana. Nataka tuende haraka haraka tuingie kwenye maombi. Kesi ni nini? Ni jambo lolote, mtumishi wa Mungu alieleza, ni jambo lolote linalopelekwa kwenye mahakama kuamuliwa, kuhukumiwa. Kwa jambo lolote linalopelekwa mahakamani inaitwa kesi. Lengo la kupelekwa mahakamani ili likapate utatuzi, likapate hukumu. Hukumu inaweza ikawa ni ya adhabu au hukumu ya uhuru. Sawa sawa. Ndio maana tuwa tunaisubiri siku ya hukumu, kwamba tarehe fulani ni siku ya hukumu. Maana yake huyo mtu mwenye kesi anapoenda ameokoka au hajaokoka, wewe Yesu anaposimama kufuta kesi zote, anatangaza uhuru kwenye mambo yote. Na Yesu akakutangazia uhuru jioni ya leo. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ukisoma kitabu cha Sefania, kama kuna msomaji anisomee, tukimbie haraka kabisa. Kitabu cha Sefania sura ile ya 3 mstari wa 15. Kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 15. Kama kuna mtu amefika anisomee haraka.
Sefania sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema Bwana ameziondoa hukumu zako.
Inasema, oh, hebu rudia tena, hebu chukua mic ya waelewi vizuri. Sefania sura ya 3 mstari wa 15.
Sefania sura ya 3 mstari wa 15. Bwana ameziondoa hukumu zako,
Bwana ameziondoa hukumu zako,
ametupa nje adui yako,
amemtupa nje adui yako, mfalme wa Israeli.
mfalme wa Israeli. Naam, yeye Bwana yu katikati yako, hutaogopa uovu tena.
Naam, ee Bwana yu katikati yako. Haleluya! Hautaogopa uovu tena.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Bwana amezitupilia mbali hukumu zako. Unaposikia neno hukumu, moja kwa moja akili yako inase ipo mahakama. Hakuneko hukumu kama hakuna mahakama. Mahakama ni mahali panapotolewa hukumu. Watu wengi wanatumikia adhabu ya hukumu juu ya kesi ambazo walikuwa wametangaziwa. Unapoona magonjwa yanasumbua maisha yako, maana yake hiyo ni hukumu ya adhabu ambayo umehukumiwa, kwamba wewe umehukumiwa adhabu ya magonjwa. Na hiyo hukumu ilitangazwa wapi? Mahakamani. Haleluya.
Amen.
Zipo mahukumu, zipo mahakama za giza na mahakama za nuru, mahakama za Mungu na mahakama za shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake tunachotaka leo hii tuondoe kwenye mahakama za giza. Mungu asimame kwenye mahakama yake na kutangaza hukumu juu ya maisha yetu. Chochote ambacho kimeandikwa kwenye mahakama ya kuzimu, Yesu achukue hiyo hati ya mashtaka akaifute kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Imeandikwa kwenye ile kitabu cha Wakolosai, anasema ya kwamba maana Yesu alichukua hati ya mashtaka akaigongomelea wapi?
Msalabani.
Msalabani, akaifuta hati ya mashitaka. Zipo hati za mashitaka ambazo zimeandikwa kule kuzimu, kwenye mahakama ya kuzimu, kwenye mahakama ya giza. Umepelekwa kesi kule na kesi yako imesimama. Oh, mahakama ya Mungu jioni ya leo ikasimamisha hakimu wako ambaye ni Yesu Kristo, atangaze uhuru wako, atangaze kuachiliwa huru, ukaachiliwe huru mambo yako na maisha yako yote.
Amen. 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 Amen.
Hata kama walisema umehukumiwa kufungwa, hautafungwa tena. Yesu asimame kukutetea, maana ndiye hakimu wako, maana ndiye wakili wako. Yesu akakutetee zile mahakama zilizokufunga jioni ya leo zikakuachilia.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Zikaachie na uchumi wako, zikaachie na watoto wako, ziachie na familia yako, ziachie na biashara yako, ziachie na huduma yako, ziachie na mashamba yako, ziachie na mifugo yako, kila kitu chako kikaachiliwe huru.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen.
Na Yesu akatangaze msamaha wa dhambi. Hata kama iko dhambi inayokuhukumu, ni dhambi iliyotendwa na wazazi wako, ni dhambi iliyotendwa na mababu, Yesu anasimama kutangaza uhuru wako kwa rehema na neema yake, asione kutangaza hukumu yako.
Amen. Amen.
Na leo hii Yesu akufutie makosa, akufutie hati ya mashitaka, akufutie hati ya mashitaka, afuatilie mpaka mbali, hata kama ni mababu waliandika ile hati ya mashitaka, Yesu afuatilie mpaka mbali, afuatilie mpaka mbali.
Amen. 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 Amen.
Unaweza ukaniuliza, mtumishi wa Mungu, mimi sio wa huku, nimezaliwa mbali, wazazi wangu hawapo huko. Haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi waliokuzaa wako wapi, haijalishi babu yako yuko wapi, awe yuko shimoni, Yesu anapita kwenda kufuatilia kwa ajili ya kufuta hati ya mashitaka yako iliyotangaziwa kwenye maisha yako.
Amen. Amen. Yes.
Na Yesu akufutie hati ya mashitaka yako na utaachiliwe huru kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaposikia hukumu, lazima uelewe ipo mahakama. Zipo watu wanadamu wengi wanazo kesi kwenye mahakama za giza, na ndiyo maisha yao yamedhoofika kwa sababu ya zile kesi. Mwanadamu yeyote akiwa na kesi, hata kwenye ulimwengu wa roho, utakutana naye ni mtu aliyekata tamaa, utakutana naye ni mtu mwenye mawazo mengi, utakutana naye ni mtu mwenye huzuni nyingi. Kwa nini? Kwa sababu anafikiria kesi yake.
Amen.
Anafikiria kesi itaishaje. Unaweza usielewe jambo hili, pengine hujakutana kesi. Waulize watu wenye kesi mahakamani, hawana amani, wanajiuliza hukumu itatokaje. Mwanadamu yeyote ambaye amesimamishiwa kesi kwenye mahakama.